Katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, biashara katika soko la hisa la Dar es Salaam ilikuwa kwa asilimia 20 licha ya uwepo wa athari zilizosababishwa na mgogoro wa Ukraine na Russia pamoja na athari za Uviko, hatua ambayo imetajwa kuliweka soko la hisa la Dar es Salaam miongoni mwa masoko matano ya Afrika yanayofanya vizuri katika shughuli za kuuza na kununua hisa. Mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usimamizi wa Masoko ya Mitaji na Dhamana CMSA CPA Nicodemus Mkama, katika ufunguzi wa wiki ya kueneza elimu ya masuala ya fedha na kulinda wawekezaji, yaani Ring the Bell for Financial Education and Investors Protection, ametoa rai kwa kampuni zilizowekeza sokoni hapo kutengeneza bidhaa za kibunifu zinazokidhi matakwa ya wawekezaji ili kuvutia watu wengi hususan wawekezaji wa ndani kushiriki katika shughuli za soko, huku mkurugenzi mtendaji kaimu afisa mtendaji mkuu wa soko la hisa la Dar es Salaam Mary Muniwasa akibainisha soko la hisa la Dar es Salaam limetawaliwa zaidi na wawekezaji wa kigeni ikilinganishwa na ushiriki wa wawekezaji wa ndani.
Wa players ambao mko hapa, banks, brokers na watendaji wote kwenye masoko ya mitaji, tuje na bidhaa ambazo zitakidhi matakwa ya wawekezaji. Sisi kama mamlaka tumekwisha weka mazingira, miongozo ambayo itawezesha hizi bidhaa kuweza kuja sokoni. Na
Hii elimu si kwa ajili ya investors tu kuinvest kwenye products zilizoko sokoni. Policy makers pia wanatakiwa kujua kwamba masoko ya mitaji na dhamana yapo pale kusaidia upatikanaji wa funds kwa ajili ya kukuza biashara.